Julius Mariki yuko tayari. Julius Mariki, wakazi wanasemaje kuhusiana na mzigo wa saratani?
Namshukrani sana Joash Onsare kutoka studioni leo hii kwenye mjadala wetu kuhusu mzigo wa saratani. Nimebahatika kupata baadhi ya wale ambao ni watu waliopitia ugonjwa huu ama waliopatikana na ugonjwa huu na sasa wamepata kupona. Watueleze, je, safari yao imekuwaje na mzigo huu ni mzigo wa aina gani, wakijadili kwamba ipo haja ya serikali kutoa hamasa zaidi katika swala zima la ugonjwa huu wa saratani.
Kwa majina naitwa Victor Chimera, mimi mkazi wa Taita Taveta. Na mimi kwanza niligundulika na saratani mwaka 2022 na nikafuata taratibu zote kwa sababu nilijua mapema. Na nimeugua kwa mwaka mmoja, so sasa niko cancer free for 2 years now na namshukuru Mungu kwa hilo.
Pengine ilikuwa saratani gani?
Yangu ilikuwa ni plasmablastic lymphoma ambayo madaktari sana sana wanasema kwa watu 100,000 huwa inapatikana na mtu mmoja peke yake. So yangu kidogo is not common, lakini namshukuru Mungu kwa sababu nilipona na sasa ni miaka 2. Jambo lingine ni kwamba uhamasisho haujafanywa vizuri kuhusu saratani kwa sababu wengi hawatambui ugonjwa huu kwanza umetokea wapi, unasababishwa na nini. Angalau tungekuwa tunajua tungeweza kuavoid vitu zingine, lakini kwa sababu hatujui saratani hasa hasa inatokea wapi, ndiposa inatuumiza sana. Na changamoto ziko nyingi, ziko nyingi kwa sababu ya kwanza ni kifedha. Tangu ugundulike ya kwamba hii ni saratani, tayari umespendi pesa nyingi, na saa zingine pia SHA huwa haikavi sehemu zote. SHA mara nyingi inakungoja hapo kwa matibabu ikulipie kiasi. Kwa mfano mimi nilikuwa nalipiwa na NHIF. NHIF imenilipia na pia ilikuwa hailipi pesa yote, ilikuwa inalipa kiwango fulani alafu ingine unajalizia. Na changamoto ingine ni kwamba kwanza kwa wanaume, nitaongea kuhusu wanaume. Wanaume mara nyingi hukuanga wajeuri sana kufika hospitalini, lakini mimi nilikuwa naomba unaposikia uchungu sehemu fulani ambayo unajua hiyo uchungu sio wa kawaida, using'ang'ane na painkillers kwa sababu hazitakusaidia. Saratani inakuja kwa njia hiyo, na saa zingine pia utapata mahali kwingine kumefura kidogo, hakuna uchungu, lakini ni vyema ufike hospitalini upate daktari umweleze, ili kama ni saratani ijulikane mapema na upate matibabu kwa mapema. Kitu ingine ni kwamba wagonjwa wa saratani mara nyingi huwa wanaachwa. Wanaachwa kwa sababu kwanza kwanza yule mwenye huwa anatumia chemotherapy ama radiotherapy mara nyingi hukuanga na masharti mengi, nao wanadamu huwa tayari washachoka na maisha yao. So ukiwaletea masharti ya kwamba hiyo chakula umepika siipendi, sijui nasikiaje, ndio seti anajifanya, lakini huo ndio ukweli wa mambo ya kwamba hamu ya chakula huwa inaisha. So inabidi kama jamii tuwaelewe na tuvumiliane nao. Na pia changamoto ingine sisi watu wa Taita Taveta ni kwamba tuko na cancer center hapa, lakini bado haina vifaa, so inatugharimu sana kwenda mpaka Mombasa. Tena mgonjwa wa saratani naye hafai kukaa mbali na familia yake kwa sababu ndio wanamuelewa zaidi. Ukikaa kule labda ni ugenini, labda useme ni kwa relative. Relative naye hatavumiliana kwa sababu yeye mwenyewe tayari ana shughuli zake za kimaisha. So ukisema akae kwa nyumba aanze kukunasi mpaka umalizie matibabu, itakuwa ni gharama sana, na pia watakuchoka na mwisho wa siku utafungiwa kwa nyumba na utakufia tu kwa nyumba ukiwa bado hujapata matibabu. So nilikuwa naomba serikali yetu ya Taita Taveta, tafadhali sana, hata kama ni kwa ufadhili, mtafute ufadhili ili hili jengo letu lipate vifaa na tuwe wagonjwa wa saratani wenye wako hawajiwezi wapate matibabu tu hapa kuliko waende Mombasa ama Nairobi. Wito wangu kwa serikali ni kwamba watoe hamasisho sana sana kwa huu ugonjwa wa saratani, kwa sababu japo hatujui umetokea wapi, lakini pia sisi tunaomba tupewe matunzo kama vile watu wa ukimwi wanapewa ufadhili wa chakula kila mwezi, wanaenda wanafanyiwa counseling ni na nini. Pia wagonjwa wa saratani hivyo hivyo ndo wajisikie pia wao wanapendwa na serikali.
Ningependa serikali iangalie hawa wagonjwa wa saratani sana sana, kwa sababu changamoto wanazopitia ni nyingi, haswa za kifedha na kutengwa.
Process ya kitambo biopsy itoke ujulikane uko na saratani, vipimo nini na nini, huwa ni very much expensive. Na SHA huwa haisimamii kila kitu. SHA inasimamia tu matibabu kadhaa na vipimo kadhaa, lakini zile zingine ambazo ziko bei ya juu mtu analipa mwenyewe. So ningeomba tu serikali ionekanie hawa wagonjwa na pia wale watu wako nje, msitenge watu wa saratani. Tunahitajiana katika maisha yetu, tunahitajiana katika hii safari, wanatuhitaji sana. Emotional support wanahitaji, ukaribu na upendo wa familia pia wanauhitaji. Watu wakisikia hizi screening ziko kama sahii, kuna free screening ya cervical cancer hapa Moi, watu wajitokeze wakuje. Ikijulikana mapema saratani huwa inapona. Mimi pia nilikuwa na saratani 16 years ago. Yangu ilijulikana mapema na nikapona. Mimi ni warrior, mimi ni survivor, mimi ni champion wa saratani. Nilibeat saratani. Watu wangu walinishika mkono, familia ilikuwa karibu na mimi, madaktari pia waliungana na mimi. Nilianzia hapa Moi na nikamalizia Makadara. Lakini hakuna hata siku moja watu walinitenga. Mimi watu wangu wote walikuwa na karibu, kuanzia daktari mpaka mwisho. Hapa hapa Moi ndo nilianza matibabu yangu. Miaka hizo za nyuma nilikuwa hata bado kwamba cancer center iko wala nini, na ilinipata nikiwa mdogo sana. Lakini kwa sasa ninashukuru Mungu kwa wale watu waliowaleta karibu yangu mpaka nikafika mahali hapa nilipo, mboneza nikasimama nikasema kwamba saratani inapona. Bora tu mtu afate maelekezo ya daktari, ashikilie Mungu na kupona, mtu anapona.
Naam, ni baadhi tu ya yale ambayo umeweza kunieleza, wakitoa wito pia vile vile kwa jamii kuhakikisha kwamba kila wakati wanapasa kukaguliwa na serikali kutia bidii katika kuwatunza hawa ambao wamepata ugonjwa wa saratani, wakisema kwamba ugonjwa huu wa saratani umekuwa tisho sababu bado haujatambulika chanzo chake, nini kinaanzisha magonjwa kama haya. Naregesha usukani kwako Joash studioni kuendelea na mjadala huu. Mie ni Julius Mariki, kaunti ya Taita Taveta.
Naam, shukrani sana Julius Mariki kwa kuzungumza na waliopona saratani na vilevile wanaendelea na hamasa katika jamii kuhakikisha ugonjwa huu wa saratani unakabiliwa mapema na vilevile kupata matibabu na mtu anaendelea na maisha yake kama kawaida. Na mtazamaji, ndo mjadala ambao tunauendesha hapa studioni na vilevile kukushirikisha ukiwa kule nyumbani, zungumza nasi kupitia nambari ambazo ziko kwenye kiwambo chako na vilevile zungumza nasi kupitia ujumbe na vilevile comments zako kupitia mitandao yetu ya kijamii kwenye Facebook at TV47 Digital, akaunti yetu ya X at TV47 Digital, na vilevile tuko live kupitia akaunti yetu ya YouTube TV47 Kenya. Tupate hisia zako na vilevile kuweza kuzungumza nawe, na naarifiwa kwamba nambari za simu ziko kwenye kiwambo chako. Pia tutakuwa tunakushirikisha tunapozungumzia mjadala huu wa siku ya leo.